Sana shekhe wetu, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa hekima zake na kwa busara zake. Kwa hakika nimepata simu nyingi za hofu na wasiwasi, lakini nilipopata kupata mwito wa shekhe niliamini na kwenda kwa shekhe kwa sababu mimi nampenda na nikaamini yatakwisha. Niseme machache ndugu zangu wa Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake, inna fika khaslatan au khaslatain yuhibbuhum Allah, una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda sana mambo mawili haya. Kana kwamba Bwana Mtume anaonesha kila Muislamu ambao hanayo mambo haya kwanza aingie katika shule hiyo, alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa hizi mbili, likitokea neno au tendo hulichukui jumla jumla. Kama Muislamu unaliweka kwanza mkononi, kisha unalifanyia kazi. Na hata katika wasia aliompa Muadhi bin Jabalin katika mambo 10, alimwambia hakuna ucha Mungu kuliko kufikiri kabla ya kutenda. Wazungu wanasema think before au think before doing. Haya ni masomo kina Sheikh Al-Hadi na baraza lake walitusomesha masomo haya. Lakini wakatusomesha pia kwamba Nabii Allah Yusuf baada ya kufungwa, baadaye kuja kutolewa jela, anaitwa aligoma kutoka pale. Mtume alimwombea dua ndugu yake Yusuf akisema rahimallahu Yusuf, Mungu amrehemu Yusuf. Kwa nini amrehemu? Ni ile hilmu wal ana, umakini mkubwa aliokuwa nao. Alikataa kutoka jela kwa sababu social media zitamchafua. Aligoma kabisa, watasema ehe, alotaka kumbaka mke wa mfalme hivi sasa aenda kwa mfalme mkubwa wa nchi. Mpaka vyombo vikageuza, alotaka kubakwa na mke wa mfalme akataa kutoka katika jela. Hapa Mtume alimwombea kwa umakini, na haya ndio masomo katika Uislamu. Ila kibinadamu, Mungu alivyotuumba binadamu lazima tuseme na hawahukumiwi. Binadamu katika zuri watasema na hata katika baya lazima watasema. Haya ni maumbile ambayo tumepewa. Ila kuna kitu kimoja ambacho tumekisahau. Linapotokea jambo kidogo, kabla hatujalizungumza ni vizuri tukalifuatilia. Baadhi wamechukua vipande katika klipu ile bila kumjua Othman Michael nani. Naamini wengine walimuona baada ya klipu ile, na mtu alichukua tu pale, hakutaka kujua mwanzo ilianzaje kisha mwisho ilikwendaje. Lakini la kumalizia, kwa sababu nimepewa dakika 2 na Mufti. Katika Uislamu alitusomesha Mufti hadithi, akasema Mtume anasema riba ina milango bid'an wa sab'ina baba, takriban zaidi ya 70. Adnaha, wa chini kabisa, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kutembea na mama yake. Lakini mlango wa juu kabisa ni kumfedhehesha Muislamu. Sasa mtu ametenda kitendo kama hicho, kwa nini umweke katika jamii? Wallahu la yuhibbu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi mtu anaojiintroduce kwa matendo yale ambayo ameyafanya. Ni kweli kipaji changu mimi ni mwalimu na shughuli zilizokuwa kubwa nimekuwa mhimili katika jamii za tiba hususan, na nasaha zile Mungu alizoniafikia na kwenda na saikolojia na biolojia. Kwa hiyo Mungu ananikunjia jamii, napata ahwali nyingi sana za jamii. Zile zinanipa confidence, hata maneno yangu yanakuwa makali, yana advice, yanashawishi. Sasa kesi kama hizo zimenifuata kwa sababu Sheikh Samahata Mufti anasema tunaruhusiwa kuwapa watu nasaha, yakishindikana tunayaleta hapa. Hata mimi nimekuja katika baraza hili kwa mambo yangu, nami nisuluhishwe vile vile. Sasa habari zile zimetokea tena siku nyingi sana, na watu wengi nimewakataza, ni mashahidi, sitaki kutoa hizi habari, lakini kwa sababu zina ujumbe katika jamii, nikapata mfano katika nchi za Kiislamu zilizoendelea, kuna kitu wanaita almusamaha karim. Mambo haya wanayatoa wazi wazi, mimi nikakataa kuyatoa wazi wazi, nikasema basi kwa kufikisha ujumbe, kwa sababu man dalla ala alkhair kafaili, anayetumia njia yoyote kulingania kheri kana kwamba ameitenda. Nikaona hizi habari mtu anataka zielezwe yalotukuta, basi mimi namwambia nao watu wangu, mimi nitalifanya hili kama njia ya ujumbe. Si mmegombana katika ndoa, nimekusuluhisheni yale maneno Mungu alioniwafikisha.
Natamani kila mmoja yasikie jinsi alivyofanikiwa. Sasa nitayachukua, tutayapanga vizuri, nitaongea pointi kwa pointi, na huyu atasema hivi, itaonekana ni maneno makubwa, na yamekuwa makubwa kiasi ambacho watu wakapatana kwa maneno yale wanaonipata katika mtandao wa intaneti, kiasi ambacho kwamba watu wengi ambao wamegombana na wazazi wao wamelia, na ile klipu ililiza watu wengi sana. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni ujumbe, na tunafanya hivyo tukiamini shekhe atafurahi, mufti atafurahi, Waislamu wamefurahi, na kweli Allah asema qulna amalu, hebu fanyeni kazi, Mungu ataona kwa sini ya tamfisi na mtume na waumini. Waumini wameona kazi hizo zinavyokwenda, lakini kwa sababu limeleta hivi hatulaumu na tunashukuru ili kuhojiwa kiusalama. Lakini kwa kweli, kwa kumaliza maneno, hakuna mtu alodhalilishwa kwa sababu Sheikh Alhadi hajatufundisha tufikishe taalimu hivyo. Kwa hiyo miko ilizingatiwa na tulitumia elimu ambazo tumesomeshwa na mashekhe wetu, lakini nilichokisoma, make maisha yangu mimi ni kusoma. Shekhe ametumia neno muhimu sana kwamba hata na yeye angeweza kulisema, lakini aliona anite kwanza, amepata faida na sisi ametupa faida kwa pamoja. Kwa hiyo wasia wangu Waislamu, tuchukuliane udhuru kwa kumaliza. Mtume asema adhir akhaka ila 70 marra. Ndugu yako Muislamu anaweza akalizungumza neno lakini jamii kalipokea vibaya. Wewe kama shekhe uliosoma la mwanzo kabisa, mpe udhuru zaidi ya mara 70 lipate kuendelea. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.